Moja kwa moja kabisa tumeweza kufika Busenga, Buswelu, na hapo ni tukio lilipoweza kujitokeza maeneo haya, mtoto kufa maji baada ya mvua nyingi kabisa kunyesha katika mtaa wa Buswelu huku. Hapa ndipo mtoto alipoweza kupoteza uhai wake hapa kama hivyo. Lakini sisi kama Bujepa TV tukapata wasaa wa kuzungumza na viongozi wa Busenga iliyoko hapa Buswelu. Okay, habari yako bosi?
Salama ndugu.
Ndio, tunataka utuelezee kidogo kuhusiana na mkasa huu uliojitokeza mpaka mtoto wetu akaweza kupoteza uhai.
Mimi ni mkazi wa mtaa wa Busenga.
Ndio.
Mimi ni katibu wa Balozi January.
Ndio.
Jana muda wa saa 3 kamili asubuhi, mimi nilikuwa maeneo nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Nimekaa ndani nimetulia, nikasikia nje kuna mwano. Nikamwagiza mke wangu, bwana chungulia hapo nje kuna shida gani? Kweli mke wangu alipotoka nje hakurudi tena ndani kuniambia kwamba kuna tukio. Mimi nikaona mbona amechelewa kurudi kuniletea majibu. Basi mimi nikabidi nitoke nje nije kufuatilia kuna nini. Nilipotoka nje nikaona watu pale barabarani wamejaa. Na mimi ikabidi nifanyeje? Nikimbia kwenda kwenye tukio. Kufika pale kwa bwana mtoto amezama kwenye maji. Basi tukafanya juhudi za kumuokoa lakini ilishindikana. Tukamkimbiza pale dispensary lakini bado mtoto hamna, kwa hiyo kumeshapotea. Shida kuu hapa ni kwamba mitaro imeziba.
Ndio.
Lengo letu ni kwamba inatakiwa hii mitaro izibuliwe, na ndio maana maji imekuwa hapa, imekwama muda mrefu hapa. Maji yalikuwa yanatembea muda mrefu, lakini baada ya muda michanga iliziba, na ndio maana imepelekea maji kutwama sehemu moja ili kutupazia mtoto.
Okay. Maeneo ambapo unasema kwamba pameziba ni sehemu gani?
Yaani kwa ujumla kwamba kuanzia barabara kubwa kuu hiyo hapo, maji yanayotuasiri sana ni yanayotokea Buswelu na mengine yanatokea Kangae.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba maji yanapofika huku mbele mitaro imeziba, ndio imetupelekea kwamba maji kujaa sehemu moja. Kwa hiyo cha msingi tungeomba mitaro izibuliwe. Okay.
Labda wewe sasa kama muhanga zaidi nizungumze hivyo, na uliyepotelewa kijana wako katika mtaa wako, ungekuwa na neno gani la kuliambia serikali?
Kwa kweli mimi nimeumia sana na ningeomba serikali ituangalie kwa jicho la pili kwa sababu ya miundombinu haipo katika mitaa wetu. Unaona? Kwa hiyo mimi langu ni hilo.
Moja kwa moja kabisa sisi kama Bujepa TV tukapata wasaa wa kuzungumza na mama wa marehemu aliyeweza kupoteza maisha yake katika huu mto kama unavyoona hivi mtazamaji, na huyu tutaweza kushare naye machache kuhusiana na tukio lilikuwaje mpaka ikawaje. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Jambo, pole mama.
Asante baba ya kuumia.
Ilikuwaje mpaka mtoto wetu ikafikia stage ya kupoteza uhai wake?
Ndugu watazamaji, mimi hapa ndiye mama mlezi. Mtoto huyu nimempokea mikononi mwangu, mama yake amefariki. Ilikuwa mwaka 2022. Alipatwa mauti mtoto huyu akiwa na miezi 4. Mpaka leo hii nimemlea. Lakini cha kusita ajabu, mtoto jana mimi nikawa nimeenda shambani kutafuta riziki ya kawaida kama chakula, viazi. Sasa nikawa nachimba vile viazi, kumbe huyu mtoto akawa amenifuatilia kwa nyuma, mimi sikumuona. Lakini baadaye nikashtuka, nikauliza, kuna mama mmoja alipita anauza mchicha, nikamuuliza katoto kangu nakaona hapo nyumbani, akasema hapana. Hapo hapo moyo ukashtuka kwamba kameenda wapi, wakati kakiwa pale kanacheza, nikiwa hapa waga nakaona. Basi moja kwa moja nikawa nimetoka kule nilikokuwa, nikapita nikaja. Mimi mawazo yangu yakanielekeza kwamba itakuwa huyu mtoto amefuata njia kwa kujua mimi nimeelekea maeneo hayo. Basi nikawa natazama kule juu kwamba wenda naweza nikamuona, lakini baadaye nikasema yule mtoto hana spidi kivile, make ndo nimempa mgongo sasa hivi kutoka pale, sidhani kama atakuwa amepiga tambo la kiasi hicho. Basi nikawa nimegeuka mkono wangu wa kulia, ndo nikamuona mtoto yule akiwa anaelea kwenye maji. Kwa kweli jamani, hata kama viongozi wowote wale wanapotusikiliza, tumelia sana miaka, tunahangaika na maji, barabara. Serikali ingetutengenezea barabara hilo, hata hii jamu tusingeipata. Maana nina imani serikali ingetengeneza miundombinu ya mitaro ya maji, Ikaelekeza sehemu sahihi. Wananchi tunazidi kuumia kila mwaka. Ni kwa nini hata marais na sisi wasituone rais aliyoko madarakani akaja kututengenezea barabara? Ndugu watazamaji, kitendo hiki mimi nimeumia, nimeumia sana, na nikiangalia maji yaliyozuru mwanangu ni maji ambayo yangeweza kutoka kwenye mitaro yakaenda sehemu husika. Kwa kweli mimi naomba serikali tuangalie na sisi tumechoka na matukio ya maji. Maji mpaka ingine yanaingia majumbani, watu tunarawanisha mpaka sehemu za kulala. Kwa kweli mimi sina mengi ya kuongea, ila naiomba serikali ikatutazame kwa jicho la pekee, itutengenezee hata njia tu, hata barabara hiyo.
Huyo mtoto alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 4.
Alikuwa anaitwa nani?
Eliudi.
Okay, pole sana. Moja kwa moja kabisa ndugu unayenitazama hapa, ukitazama hivi unaweza ukachukulia labda maji ni simple tu kwamba ni mafupi. Nitakuonyesha kabisa mfano. Mimi kama Daniel John wa Bujepa TV nitaweza kuingia humu ili nikuonyeshe kabisa kama ni mtoto wa mwaka mmoja, hata kama angelikuwa ni mtoto wa miaka miwili, hapa lazima anaweza akakata kamba kwa sababu maji ni marefu kama unavyotazama hivi. Ndugu mtazamaji, mtoto wa mwaka mmoja au miaka miwili lazima apoteze uhai. Na hapa unapotazama mtazamaji, hapa ndipo tukio lilipoweza kujitokeza na mtoto wetu aliweza kupoteza uhai wake hapa. Nami kabisa ninapoenda kukunyeshea habari kemkem kuhusiana na siasa na utamaduni na habari zote za kijamii. Mvua inapozidi kunyesha katika mji wa Mwanza, nami niko hapa kukunyeshea habari tamu na chungu kwa ajili ya Watanzania. Asante.